Na sasa tuko katika awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama ameleta pesa nyingi katika mkoa wa Songwe. Miradi mingi imefanyika katika mkoa wa Songwe. Jukumu letu kama chama ni kwenda kukagua kile ambacho kimefanywa na serikali katika utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Kwa hiyo tunategemea kwa muktadha huo kuwa na ukaguzi wa miradi ya mkoa kuanzia tarehe 22 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Kama mnavyojua wanahabari, mkoa wetu una halmashauri tano. Kwa hiyo tunategemea kuwepo wilaya ya Mbozi tarehe 22, tarehe 23 tutakuwepo wilaya ya Ileje, tarehe 24 tutakuwepo wilaya ya Songwe, tarehe 25 tutakuwepo jimbo la Momba, halmashauri ya Momba, na tarehe 26 tutakuwepo halmashauri ya Tunduma. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanahabari pia mtaweza kupeperusha yale ambayo yatajiri katika ukaguzi huo wa utekelezaji wa ilani ambao tunaenda kufanya. Kwa hiyo hii ni taarifa ya pili ambayo nimependa kushare na nyinyi ili kupitia ninyi kwa visemeo vyenu wanasongwe waweze kujua kwamba chama kiko kazini, kinakwenda kukagua yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika awamu yake katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya pili, nikaona tushare na nyinyi ili muweze kuifahamu na wanasongwe pia waweze kujua chama kinafanya nini na kile ambacho serikali ilikuwa imeweza kufanya kwa kipindi hiki cha mwaka huu ulioisha wa 2023.